Jazakallahu khair Sheikh Muhammad Ramadan. Inshallah sisi pia tunaomba Mwenyezi Mungu atufanye watu wenye umesikia wamechukua ile mzuri, na tujue kwamba maulama wasomi wa dini au pia binadamu kama nyinyi wako na mzuri na wako na mbaya, lakini ukiona umekosa umrakibishe kiadabu, usimfadhihishe. Sheikh pia akiona umma wamekosa asifadhihishe, pia amwambie kwa hikma. Na ukitaka kuheshimiwa we pia uheshimu. So sisi mashekh inshallah tunaheshimu nyinyi, hivi utuheshimu, hivi ndio undugu.
Samahani, na naomba kutoa taarifa, tuna kampeni ya malaria. Kwa hivyo tumeombwa na serikali watakuwa area ya Lukonyina 48 kuweza kupuliza kupambana na malaria. Kwa hivyo wanaomba ushirikiano inshallah. Tarehe 23 Jumatatu.
Inshallah umesikia. Ndugu wapenda, tumefunga mwezi kamili, tumefanya amali khairat. Leo tuko na furaha sana sababu ya kukamilisha na kutekeleza ibada vile Mungu ametuamrisha. Tunafurahi je sisi kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu? Mungu ako aje? Mwenyezi Mungu ndio ako na furaha kubwa sana kushinda nyinyi. Anamwambia malaika zake, ona waja wangu nimemaamrisha wametekeleza, mimi nimemsamea, nimemwacha huru kutokana na moto wa Jahannam. Malaika pia wanafurahi. Ndugu wapendwa, tufurahie, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali ile amali tulifanya na tusamee ile kidogo kidogo makosa tulifanya. Ya pili, ndugu wapendwa, mimi sikuwa MC, ilikuwa nafaa Ramadhan Musa, lakini hatumuoni. Lakini mimi napenda kusema hii dakika 2 nimebaki kwa sala. Kila Idi wanasimama hapa wanatutangazia kwamba kaburi ya Waislamu iko tayari. Mpaka Idi ya mwisho wameleta karatasi, wamesema hii ndio inaonyesha kwamba hii ardhi ya kaburi ni Waislamu, lakini hatuoni. Sijui hii ndio imesababisha, sijui, lakini uongo imezidi na kudanganya Waislamu imezidi, na Waislamu sio wajinga. Tuko na wasomi wengi wanajua ukweli ni na uongo, lakini hii uongo na kudanganya imezidi. Hao wanafikiri kwamba Waislamu hawana pesa kununua ardhi ya kuzika maiti yao, ama wakitaka kura ndio wanakuja hapa wanatudanganya kila mwaka. Ndugu wapendwa, hakuna kaburi serikali hii ya kaunti anatupatie sisi, hakuna. Usiote. Imefika wakati sisi lazima tusimame, tukuwe na ardhi yetu ya kuzika kaburi. Mtu yote mwanasiasa anakuja hapa, ujue tu amekuja tu kudanganya, hana kweli ndani ya roho yake. Na sisi tumekuwa washenzi, yani nyama kidogo ama iftari kidogo inafanya tunachangilia, tunampenda, lakini ile muhimu mwenye wewe na mimi na kizazi yetu itamfaa astiriwe, tunapuuza sawia 200 100 umepewa. Hiyo ni ujinga sisi tunafanya. Wakome Waislamu wa Busia hii. Tuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kaunti mwenye hana kaburi isipokuwa Busia. Tafuteni Kenya, Busia peke yake, sababu kila mtu anachukia mwenzake, haoni kwa msingi ya ukabila, kwa msingi ya chuki zingine mwenye hana maana kabisa.
Lakini wakati wewe iko mambo yako fanya kama binafsi, lakini kitu ya umma lazima tusherekee na tushikamane ili tufaulu hiyo muradi. Sababu wakati wewe umefanya muradi wa Waislamu, hiyo thawabu inaendelea kuwako hata baada ya wewe kukufa. Hiyo thawabu bado unafuna kama wewe uko ndani ya kaburi yako. Lakini ukiwacha Waislamu dhambi ni maovu, ujue tu hiyo dhambi ni kuwafata ndani ya kaburi yako. Tuogope Mwenyezi Mungu. Ni imefika wakati sisi tusimame, tukuwe na kaburi yetu, tukuwe na shule yetu, tukuwe na hospitali yetu, na umma kufaulu kwake akuwe na hiyo misingi tatu. Aga Khan ni chama kidogo ya Waislamu wa Shia, lakini mahali popote wako na shule yao, wako na kaburi yao, wako na hospitali yao. Sisi umma mwenye tuko wengi Ahlu Sunna wal Jamaa, yani hata tunashindwa hata kukuwa na kitu moja. Mbona tunaamini wanasiasa wa uongo? Nani msiasa mwenye mawai sema kweli? Hakuna. Mbona tunadanganywa kila siku? Naona watu wengine wameona aibu kukuja kusimama mbele leo. Kwa nini? Yani Waislamu wameshagundua uongo imezidi, na ni kweli imezidi. Ndugu wapendwa, hawa wanasiasa tunamwambia tumechoka, tumechoka kabisa. Usiwahi kuja kudanganya tena mara nyingine. Kana ardhi yako. Sisi Waislamu tunaweza, sisi tunaweza kwa kuwa na mali zetu bila kuomba nyinyi. Ndugu wapendwa, kila mtu aende nyumbani kwake kama anasherehekea Idi na aweke nia yake, kaburi ya Waislamu itapatikana vipi na itapatikana siku gani? Tusitena nyamaze, tungoje tena Eidul Adha tuseme tena kaburi iko vipi? Hapana, hapana. Wale viongozi mwenye wanaenda kwa ofisi ya hawa wanasiasa, usidanganye hao watu, usimwambie Waislamu wako nyuma wao. Unamdanganya we Muislamu, hafai udanganya. Mwenyezi Mungu amekukataza. Mwambie ukweli, tumechoka na hatuna haja na vitu zao. Tumekubaliana Waislamu, ambado unataka udanganywe. Wandugu Waislamu, kweli tunaweza kununua ardhi yetu wa kuzika maiti zetu? Tunaweza, tunaweza wallahi, kama tunawachana uchoyo na ubakhili tunaweza, na inshallah tutaweka muda na mahali na tutaitana mkutano mpaka tupate pesa ya kununua ardhi yetu ya Waislamu. Wabillahi tawfiq. Simameni, tusimamishe sala, tunyoroshe laini. Sala kusimama yake ni kutengeneza safu. Wajaze safu ya kwanza baada ya pili. Usianze ya pili kama hujajaza ya kwanza. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qul a'udzu birabbil falaq. Min syarri ma khalaq. Wa min syarri ghasiqin idza waqab. Wa min syarrin naffatsati fil 'uqad. Wa min syarri hasidin idza hasad. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. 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 Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Allahu Akbar. Samia Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Sheikh Ali, khutba.